Okay, kuna hii video ambayo tumeona ikiweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz bana bado wakiwa hospitali na bado wakiwa wanaendelea kuweza kupokea wageni ambao wanakuja kuweza kuwatembelea na kuweza kuwajulia hali. Lakini pia kwenye video hii tumeweza kumuona Zuchu akiweza kutoa shukrani za dhati kwa wageni wote ambao wanakuja kuweza kumtembelea hapo hospitali, lakini pia akatoa pongezi kwa kila mtu ambaye kafanikiwa kuweza kufika hospitali kumtembelea, kutoa zawadi, kumfariji na vitu kama hivyo. So amesema kwamba anawapenda sana kwa kila mtu ambaye kabahatika kuweza kwenda kumsalimia na kuacha chochote kile ambacho alikuwa ameweza kujaliwa. Lakini pia Zuchu alizungumza hapa kupitia hii video akasema kwamba jamani, mjomba yenu, maanko wote na maanti wote, mtakapomuona bwana mjomba wenu huko nje anafanya fanya vurugu, mpigeni makonzi. Yani akimaanisha kwamba mtoto wake bana huyu ambaye Mungu amemjalia, baadaye akija kuwa mkubwa huko inshallah, mkimwona anafanya fanya vurugu bana ama amekosea, ni ruhusa kuweza kumkanya, mkampiga makonzi kidogo, mkamweka sawa. Na akaonekana Diamond Platnumz kuweza kukazia juu ya hicho kitu ambacho amekizungumza Zuchu, akisema kwamba umenilaza mimi hapa ndani siku 4, alafu baadaye mtu tu aje akupende huko uniambie daddy sijui I love him na vitu kama hivyo, sitokuelewa. Umeelewa vizuri, kwa sababu umemtesa, kwa sababu siku 4 nzima amekaa kwa ajili yako, alafu baadaye uje tena upate mchumba huko aanze kukuendesha, inakuwa sio kweli. Sasa hii hebu angalia hii video hapa, alafu niambie pia mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tumekuwekea. Chao.
Release. Naambia nafurahi sana kwa mapokezi ya Kabebi, tumefurahi, baraka kubwa sana. Watu wote waliokuja kumpokea, kumletea zawadi na Watanzania wote, maanti na maanko wa mitandaoni na familia kwa ujumla, nawashukuru sana. Tumefarijika sana. Yeah. Mkikutana nacho huko njiani kinafanya ujinga, mkitie makonzi, maana ni mtoto wa taifa kwa kweli. Haya, inshallah.
Nimechoka na zangu. Umenilaza hapa siku 4.
Hapo apate kimchumba.
Alafu pata kimchumba. Yaani kikuendesha mimi unitejeuri.
Daddy, not fair.
But I love him. Ah! Ha.
Oh God.
Keki sita na vipi kesho? Sita na vipi ya keki kesho?
Hamna kinachobidi they'll take care of it. Yeah.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.